Abu Jahli alichukua kinyesi cha mnyama akamtupia nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamchafua. Abu Jahli huyu ni ami wa Mtume. Abu Jahli na baba yake Mtume, baba mmoja mama mmoja. Lakini Mtume alipoanza kuhubiri Mungu mmoja alipata maadui wa aina hii kutoka kwenye familia yake. Kwa hiyo Abu Jahli alimtupia kinyesi cha mnyama Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa Hamza lam yu'min ba'du, wakati huo Hamza hajasilimu bado. Tumesema bado Uislamu ni mgeni pale Maka. Hamza pia wakati huo bado hajasilimu, na Hamza pia ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni ndugu hii, familia hii. Fa ukhbira Hamzatu bima faala Abu Jahli, Hamza akapewa habari ya alichokifanya Abu Jahli kumfanyia Mtume. Na Hamza ni ami wa Mtume, lakini eji yao wanafanana. Alikuwa ni ami mdogo mdogo, umri wake na Mtume hawakupishana sana. Michezo yao pale Maka ilikuwa ni mimoja, Mtume na ami yake huyo Hamza, wakipendana sana. Alipopewa Hamza taarifa kwamba Abu Jahli kamfanyia Muhammad kadha kadha kadha, Hamza wakamchemka. Mnanifahamu vizuri, hajasilimu lakini kapewa taarifa nini amefanya Abu Jahli. Wa huwa raji'un min qansihi, wakati huu anapewa taarifa hii Hamza anatoka huko majangwani maporini kuinda. Alikuwa anapenda sana game ya kuinda, kuinda wanyama, akarudi na kitoweo. Kwa hiyo anatoka kuinda, njiani akakutana na mama mmoja, akampa taarifa, lau ungeliona alichofanywa mwanao Muhammad, sijui ingekuwaje, kafanywa kadha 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 kadha. Hamza ikamchukua ile taarifa na ikatibua moyo wake, akachukia. Wa biyadihi qausun, anatoka mawindoni na mkononi mwake kashika upinde Hamza. Nikisema upinde nadhani mnaufahamu, ule ambao unatiwa mshale akarembelea. Upinde kakamata mkononi. Fa aqbala ghadbanun hatta ala Aba Jahlin bilqausi, akamtafuta Abu Jahli alipo, akiwa Hamza kakasirika, na akenda akampiga Abu Jahli kwa ule upinde wake kichwani, kampasua akatoka damu. Faqala Abu Jahli, Abu Jahli akajitetea baada ya kupigwa, na kaambiwa sababu ya kupigiwa. Ukome mambo haya, sitaki mimi kumpiga mtu kama hivi, kumfanyia upuzi kama hivi. Akampiga Hamza, akampiga Abu Jahli. Na Abu Jahli kwa umri ni mkubwa kuliko Hamza na kuliko Mtume, lakini hasira zake, na alikuwa toka hapo anajulikana ni shujaa mbabe. Akampiga Abu Jahli na akamwambia kosa lake. Ndipo akasema, faqala Abu Jahli, Abu Jahli akasema, ama tara ma jaa bihi, we huoni aliyokuja nayo huyu Muhammad, huyafahamu anayoyafanya hapa mjini? Safaha uqulana, Muhammad anatufanya sote wapumbavu, kama hatuna akili hivi, hatujui chenye maana na kisicho maana. Safaha uqulana, Muhammad anatufanya sisi wapumbavu. Hili wewe unaliridhia? Wasabba alihatana, alafu Muhammad anawatukana miungu wetu. Maletewa aya, kwani hawa wana macho ya kuonea, wana mikono ya kupigia, wana miguu ya kutembelea? Hawana. Hasa wao wakipewa aya kama hizo, maana Mtume hasemi maneno yake kinywani, hupewa aya akazisoma, wao wanaziita matusi. Muhammad anatukana miungu yetu, anatukana miungu yetu. Kwanza sisi akili zetu kazifanya ni pumbavu, halafu anatutukania miungu yetu. Jengine, wa khalafa abaana, anakwenda kinyume na anafanya tofauti na mwendo waliokuwa wanaenda nao wazee wetu.
Tutamvumiliaje? Anakuja kuharibu hapa mila, dasturi, anavunja heshima zetu, heshima za wazee wetu. Qala Hamzatun, baada ya Abu Jahli kutoa mistari yake, Hamza naye akamjibu, hakumbakisha, akamwambia waman asfahu minkum, kama anakufanyeni wapumbavu, kuna nani aliyempumbavu kuliko nyie? Wapumbavu kweli ati. Unaona, waman asfahu minkum, kuna nani aliyempumbavu kuliko nyinyi hapa? Maana yake nyinyi wapumbavu kweli, kama kakuiteni wapumbavu, wapumbavu kweli. Taabuduna alhijara, mnaabudu mawe, min duni llahi, badala ya Allah aliyeumba. Anakuelekezeni kwa hala kwa haki, hiyo ndio imekuwa kesi. Hapo hapo Hamza na hamaki zake akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ikawa ndo sababu tukio hilo ya yeye Hamza kusilimu. Fa anzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya kusupport, kuunga mkono alichokifanya Hamza kwamba huyu ni shujaa, katumia vizuri akili yake, kafanya maamuzi ya sawa. Lakini kwa watu hakuna usawa. Wamemuona baadhi yao kwamba kakosea Hamza, pia kakosea, hakupaswa kufanya alichokifanya. Na Allah alikuwa likitokea jambo kama hili linalowagawa watu, maana akitokea mtu mmoja ana support jambo, mwingine ana oppose jambo, nyuma ya kila mmoja kuna watu wanajiunga, wengine wanamsapoti huyu na wengine wana oppose. Kwa hiyo Allah alikuwa anawanyoosha, anawaweka pamoja waumini kwa kuleta maagizo yake. Anajua kama wameamini kweli wote watakuwa upande huu, wasije wakagawanyika watu, wengine wakamuona Hamza kakosea, hakufanya ustaarabu. Allah akatoa maagizo yake haya, akasema aw man kana maitan fa ahyainahu, kweli alikuwa mwenzenu kafiri, na kafiri ni kama mfu tu. Sasa kiumbe aliyekuwa mfu tukamuhuisha,